Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi ni msomaji wako Fonga Tunu. Kama ni kwa mara ya kwanza unafuatilia masomo haya, unaweza ukasubscribe hapo juu ili kuendelea kupata mfululizo wa masomo haya kila siku. Leo ni Jumatatu, ikiwa ni juma la saba la kipindi cha Pasaka, tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2021. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 aya ya kwanza hadi ile aya ya 8. Ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, "Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?" Wakamjibu, "La, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia." Akawauliza, "Basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?" Wakasema, "Kwa ubatizo wa Yohane." Paulo akasema, Yohane alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye anayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Na jumla yao waipata wanaume 12. Akaingia ndani ya sinagogi, akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu, akaujiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Enyi falme za dunia, mwimbieni Mungu. Mungu huondoka, adui zake wakatawanyika, nao wamchukiao hukimbia uso wake. Kama moshi upeperushwavyo, ndivyo uwapeperushavyo wao. Kama nta iyeyukavyo mbele ya moto, ndivyo waovu wapoteavyo usoni pa Mungu. Kiitikio: Enyi falme za dunia, mwimbieni Mungu. Bali wenye haki hufurahi na kuushangilia uso wa Mungu, naam, hupiga kelele kwa furaha. Mwimbieni Mungu, lisifuni jina lake, shangilieni mbele zake. Kiitikio: Enyi falme za dunia, mwimbieni Mungu. Baba wa yatima na mwamuzi wa wajane, Mungu katika kao lake takatifu. Mungu huwakalisha upweke nyumbani, huwatoa wafungwa wakae hali ya kufanikiwa, bali wakaidi hukaa katika nchi kavu. Kiitikio: Enyi falme za dunia, mwimbieni Mungu. Somo la Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 16 aya 29 hadi ile aya ya 33. Wanafunzi walimwambia Yesu, "Tazama, sasa wasema waziwazi, wala huneni mithali yoyote. Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu." Yesu akawajibu, "Je, mnasadiki sasa? Tazama, saa yaja, naam, imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao, na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Neno la Bwana. Sifa kwako Yesu Kristo. Mtakatifu Paskari, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema.